Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameonekana kutusanua kwenye akaunti yake ya Instagram. E bwana, Tanasha baada ya nyumba yake kuisha ameamua kwenda naye kula bata.
Kwa sababu huenda nilikuwa kinampa mawazo sana nyumba.
Nyumba.
Kinampa sema sasa lini nitakuwa na mimi na kwangu? Lini na mimi nitakuwa na sehemu yangu najivunia natoka kwangu hapa ni kwangu official. Lini yani kila kitu kiwe cha kwangu, yani maji yamekata na mimi ni ya kwangu, mabomba yameharibika ndani na kuja kutengeneza ya kwangu. Hicho kitu kinampa mawazo sana. Ni watu wengi sana, sio yeye peke yake. Ni watu wengi ambao wana ndoto positive. Wanawaza vitu vizuri, lazima waanze kufikiria na siku ukishakamilisha kitu chako lazima uwe na furaha moyoni mwako.
Nakubali.
Ufurahi kabisa, sema da, angalau mzigo nimetua. Asa kinachofuata ni mashampeni. Vijana wangu mko wapi? Unaanza kuita wahuni, waambie oh, njoni mara leo kwangu hapa kuna kapati hivi nini kidogo. Unajua nimekamilisha mjengo wangu. Njoni tupate burudani kidogo. Kwa hiyo bana, ni watu wengi sana, sio Tanasha tu, watu ambao wanatamani kitu kama kile, lakini na yeye ni mmoja wa watu ambao ameonekana anakula burudani.
Anakula burudani. Sasa Tanasha bwana ameweza kutusanua kwa kutumia akaunti yake ya Instagram kwamba yupo anapata chakula kimoja hivi ambacho nadhani hiki ni chakula kigeni kabisa kwa watu wengi sana.
Sisi kwa mfano kama mimi ni mmoja wa watu ambacho hii chakula bana nimekiona kwa Tanasha.
Hiki chakula mimi binafsi nishawahi kukitandika.
Lakini mimi bado ndugu yangu unazidi vitu vingi sana kwa sababu unajua mimi kidogo mambo kama haya kujichanganya, mambo kama haga mara moja moja sana.
Umeshazoea zako.
Piga ugali na maharage pale, nikipiga ugali na mboga za majani, nikipiga ugali na madagaa, nikipiga yani alafu baadaye labda mimi sijua kutoka toka sina waga sipendi sana waga kidogo, naenda kuangalia Napenda mchezo sana.
Ni ngumu. Okay.
Kujitoka kwenda kula, bwana ninunue mahindi niweke mfukoni na kula mdogo mdogo.
Sasa wacha nikueleze bwana.
Okay.
Hiki chakula kinaitwa sushi. Inaitwa sushi.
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 Shi. Sio shishi jamani. Wengine wataanza kufikiria ni shi, labda ameenda kula shishi food. Hii inaitwa sushi. Huko yupo Kenya kule jamani.
Hiki chakula kinaitwa Kinaitwa sushi.
sushi.
Ngoja nikupe historia yake kidogo.
Okay.
Hiki chakula asili yake ni Japan.
Okay.
Asili yake ni wapi?
Kule kwa kina Jet Li, wapi kule Japanese.
Hiki chakula asili yake ni Japani.
Okay.
Unaambiwa hiki chakula kinatengenezwa kwa mchele.
Sawa sawa.
Unaweka sukari kidogo.
Okay. Ushakula lakini unataka uniambie unaambiwa. Nataka uniambie kwamba hivi hiki chakula kinatengenezwa, sio kwamba unaambiwa. Nataka nisimulie maana ukisema unaambiwa mimi maana yake utakuwa na wewe kama wewe ujala wakati ushakula. Utakuwa useme kwamba hiki chakula bana kinakuwa kimetengenezwa kitu fulani. Unanipa waziwazi au ujala na wewe?
Hiki chakula sikiza nikwambie. Hiki chakula mimi nishapiga.
Okay?
Sawa. Hiki chakula kinaitwa sushi.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay.
Asili yake ni kule Japan.
Sawa sawa.
Kinatengenezwa na rice, Mchele.
mchele yani.
Kipunga.
Okay.
Wali.
Sio rice ile ya chawa jamani. Kuna rice ya chawa na rice. Sasa kuna rice na rice. Sasa mkichanganya hapo utajua labda inatengenezwa kwa chawa. Mchele jamani, okay?
Inatengenezwa kwa kipunga.
Okay.
Unaweka mboga za majani kidogo. Au sio?
Okay.
Kwa mbali. Lakini vile vile unaweka mayai.
Mayai yanakuwepo tena ndani. Kwa ni mchele, mboga za majani na mayai.
Mayai.
Sawa sawa.
Au sio?
Okay.
Unaweka mayai pale, unachukua sukari.
Da.
Sukari.
Yaani paka na njaa inaanza, zile enzymes zinaanza kufanya, zinaanza kutengeneza njaa. Da,
Unaona, unachukua sukari, unaweka.
Okay.
Chumvi kwa mbali.
Kwa maana yake ni chakula kimoja kitamu kwa sababu kama ni mayai, wali. Imagine watu wanavyopenda wali. Yaani mfikia watu wanavyopenda wali. Siku hizi msiba ukipika ugali utakula peke yako. Ugali unabaki wote, lakini ukipika wali, yaani wao utakuta madishi yako empty.
Kweli?
Unaona wali na mayai. Jiulize mayai, watu wanavyopenda chipsi. Unajua tuanza kupiga, tuna imagine. Yaani chakula kimechanganywa mboga za majani, mayai, sukari, chumvi kidogo, wali. Hicho chakula kinakuwa ni hatari. Kwa hiyo ndio maana Tanasha ameona mimi naenda kujipongeza kwa sababu nimenunua Mjengo, nimenunua nyumba, sasa hivi nipo kwangu. Sasa kinachofuata ni kale nini? Kwa sababu unajua hapa huyu mrembo bana, yeye kidogo Afrika, yani bahati mbaya kwao kule kaishi Belgium kule, wanaongea Kijerumani, wanaongea Kifaransa na Kidachi kule. Kwa maana yake yani yeye huku Bongo tunasema Bongo bahati mbaya, Afrika bahati mbaya, Kenya bahati mbaya.
Kenya bahati mbaya.
Lakini yeye yule sio Mkenya pure, yule ni amechanganya. Kwa hiyo na sisi kidogo tunashukuru kwa sababu ametuletea katoto ambako kamechanganya, yani kana Uitaliano fulani hivi, kana Ujapani, nini? Udachi kule Belgium kule, yani kana kamechanganya changanya damu na Ukenya kidogo na Utandale kwa wingi.
Unaona? So hiki chakula bwana kinatengenezwa kwa hivyo vitu.
Yep.
Kuna na unachanganya mle na kitu kinaitwa seafood.
Seafood. Yaani ni seafood ni
Hapo sasa, hapo hivi unapata vile vyakula tofauti tofauti vya baharini.
Okay.
Au sio?
Hata samaki nini?
Kwa mfano sasa ambavyo vyakula ambavyo vinawekwa mle, sawa? Mara nyingi utakuta wanaweka samaki, konokono.
Okay. Vyote vile vya ziwani.
Wanakuambia some seafood.
Okay.
Some
seafood.
Some seafood.
Na samaki zipo nyingi sana.
Baadhi unachukua konokono. Aina, unajua aina za samaki ambazo ziko baharini?
Ya, samaki ni wengi sana. Kwa mfano tukiambiwa kama Ziwa Victoria, no, Ziwa Tanganyika ambayo liko Kigoma, lina samaki kama vile aina ya samaki 21,000.
Eti, kwamba kuna aina ya samaki?
21,000.
Ziwa Tanganyika.
Ziwa Tanganyika. Sasa jiulize sasa wote wale wanachanganywa kwenye kile ule msosi nini, yani baadhi ya, ila ni baadhi. Unaweza kuchukua tachula.
Sasa hapo hivi sio lake food, ni seafood.
Maana yake ni bahari.
Baharini. Unaona baharini kama pweza.
Mapweza, kuna maprons yale mapons, zile samaki kama vile wadudu wadudu fulani hivi, kuna wapo wengi, kuna nini wale kibua, kuna samaki Kuna samaki wa baharini wale, kuna vitu vya ajabu ajabu, nyangumi, nyangumi, mapapa.
Mabua, kibua.
Kwa unakuta ndo wanachanganya mle minofu ya papa, unatembea nazo minofu ya nyangumi, unakula mdogo mdogo. Kwa hiyo bana alikuwa ameenda kupata burudani.
Sasa hicho chakula ukisha kila, kwanza kinaongeza akili.
Unakuwa active masaa 314. Active.
Yani unakuwa very very active. Akili yako ina charge.
Hata uwezo wa kufikiria unakuwa ni mkubwa sana.
Ndio maana unaambiwa kwamba ukitaka IQ yako iwe kubwa. Ukitaka IQ yako iwe Iwe kubwa.
kubwa.
Unatakiwa yani IQ ni jamani upeo wa akili, au sio?
Okay, yeah.
Upeo wako wa akili ukitaka uwe mkubwa, unatakiwa ule samaki aina ya sato.
Okay.
Ndio maana unaambiwa watu wa Mwanza wana akili sana.
Ipo kanda ya ziwa na sato, na kumpata ni kidogo sana. Kwanza wale hata Wapo wanapatikana, Kumpata wanapimwa mara robo, mara kilo, nusu.
Kanda ya ziwa ni sana. Sema kidogo shida. Na bei yake ni tofauti na hawa sangara.
Yeah, of course. Sangara ni wengi sana, hata mtoto mdogo anaweza kuingia kwenye maji akaja nayo nyumbani.
Kwa manake unaambiwa kwamba sato ndizi. Ndio maana watu wa Bukoba kule unaambiwa wana akili sana.
Yeah, kule unajua ni Lake Victoria kule imetembea mpaka kule mpaka Uganda.
Yaani ndizi sasa hapo tunaongelea kwanza ndizi.
Okay, si unajua kule ndio kanda maalum ya ndizi.
Kwa hiyo unaambiwa ndizi, ukila ndizi zinaongeza IQ yako, upeo wa akili kidogo inakuwa ni
Okay, tukiongelea ndizi kwa Tanzania hapa ni Mbeya, Bukoba huko alafu na Moshi.
Moshi.
Ni sehemu tu ambako
akili kidogo wale wako vizuri. Lakini Sangala pia na Sato pia pale Mwanza wale Wasukuma wale wako vizuri.
Okay.
Kwa akili. Wakina Hamisa Mobetto.
Yeah, dada pekee ambaye anafanya vizuri.
Tumeona hata Hamisa Mobetto alivyo na akili, wengine wote wamekimbia lakini yeye kamshikilia Mondi.
Yeah. Wengine wote washakimbia lakini yeye akimhitaji anampata,
Hapo maana yake IQ yake kubwa.
Okay.
Anakula sana sato.
Huyo ni Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2GETHER kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.